Sara, mke wangu, una matatizo gani?
Nimepigiwa simu na anti, nimepata msiba.
Msiba?
Mtoto wa anti yangu amefariki.
Mtoto wa anti yako? Sara, msiba umetokea lini msiba?
Umeniambia umetokea usiku wakati niko ndani hivi ndio umenipigia simu sasa hivi.
Lakini mbona hizi taarifa zimeletwa kienyeji sana?
Wasingeweza kupigia simu kwa sababu mimi na wewe hatujaoana. Ungekuwa umenioa kihalali wangekupa taarifa direct, lakini hawawezi kukupigia. Mimi nilikuwa tu naomba tu niruhusu tu niende tu msibani. Nakuomba nikamzike binamu yangu.
Hata kama mimi sijakuoa, walitakiwa unipigie simu kwanza ili nikupe taarifa, na ingewezekana tungeenda wote, lakini si namna hii ambapo umepewa taarifa.
Na maana huniamini. Basi nikupata simu ongea na mama kama uniamini. Shika ongea na mama kama uniamini, kama unaona mimi nakudanganya.
Tusifikie huko, mimi sina maana hiyo. Ila usiende hivyo sasa. Mimi sitaki kuona unalia, na huko barabarani huwezi kutoka ukiwa kwenye hali hiyo. Nisikilize mke wangu, ufuta machozi. Kuna msiba na wewe ni mkubwa. Sasa huko wadogo itakuwaje? Nenda jikaze, fika pale, utanijulisha kila kitu kinachoendelea. Sawa?
Sawa. Basi sawa, tutawasiliana.
Taarifa hiyo.
Ndugu yangu,
Ndio.
unajua marafiki wa kweli ni wale ambao wanaambiana ukweli, na ili tuweze kudumu ni lazima tuoneane huruma. Unajua maisha yana mambo mengi sana, lakini kuna baadhi ya maumivu huwa tunajitakia na kuna baadhi ya vitu huwa vinakuja kutokana na sisi wenyewe hatujui vinakuja wakati gani. Lakini asili ya tatizo ni vizuri kuliepuka kabla haijatokea, kwa sababu ikija kutokea hujui itakukuta katika situation gani. Mimi ndugu yangu natamani sana kukuona ukianza upya katika safari yako ya furaha. Natamani sana. Kwa sababu sehemu ambayo unaiegemea wewe si sehemu sahihi kwako. Naona kabisa kwamba kesho yako haiwezi kuwa poa hata kidogo. Na ndio maana natamani sana ndugu yangu uweze kucancel ya mambo na kuanza na moja. Si mbaya.
Bado sijakuelewa. Na hususan kwenye hilo swala ambalo unalizungumzia. Hebu just go straight to the point. Ni nini unazungumzia? Unamaanisha nini?
Mwanamke ambaye uko naye nyumbani kwako, huyu ni mnyama mkali sana. Ni mnyama ambaye anaweza akaja akashambulia maisha yako yote. Ni mwanamke ambaye hana mapenzi na wewe brother. Achana naye.
Ndugu yangu, Sijawahi kufikiria hata siku moja kama unaweza ukanivunjia heshima kiasi hiki. Ni mwanamke wangu mimi, si ndio? Lakini usisahau kuwa ni mwanamke ambaye ninamfahamu vizuri. Ni mwanamke ambaye ninaishi naye humo ndani. Ninalala naye, ninaamka naye, ninakula naye. Ninamjua kuliko mtu yeyote yule. Ukiniambia mwanamke wangu ni malaya, ni matusi brother. Na sijawahi kukutegemea hata siku moja kama unaweza ukafikia hatua hiyo ya kunitukana. Kwa nini unitukane? Kwa nini unanivunjia heshima kiasi hicho?
Yaani hichi ambacho nakizungumza hapa nilikijua, lakini nikasema ni bora nikwambie tu, ila cha kukusaidia kuna kitu mimi nitakifanya. Karibu sana,
Asante.
karibu nyumbani, jisikie uko huru kabisa. Okay.
Kwanza ngoja nikwambie tu kitu baby. Katika siku ambazo umenifurahisha, yani katika siku ambazo nimefurahi ni leo. Sababu kila siku mimi naonana na yetu kwenye mahotelini. Ila leo umeleta nyumbani kwako. Nimeamini kweli unanipenda, unanithamini. Na umenichukua mimi kama mwanamke wako wa future na sio kama tu wanawake wengine.
Hata mimi nimefurahi pia, na nadhani leo nitafurahi sana na nitaenjoy zaidi kwa sababu nipo uwanja wa nyumbani. Pia nikutoa wasiwasi, amani, na isitoshe mazingira ndio kama hivyo unavyoona yako vizuri kutokana na hali yenyewe niliyokuwa nayo, ndio kwanza napambana kutafuta maisha, lakini be free for everything.
Babe, I understand. Ila let me promise you one thing. Maisha yatabadilika kwa sababu mimi ni mwanamke wako wa maisha. Kwa hiyo kila kitu kitabadilika. Humu ndani patapendeza, yani mwenyewe utapashangaa.
Thank you. Asante sana. Wewe jisikie uko huru. Wewe jisikie huru. Mimi nikumbe dakika moja, kwa niingie ndani mara moja kuweka mambo sawa and then I'll back. So be free for everything. Unaweza ukawasha TV ukatazama, unaweza ndio umeshafika nyumbani, okay?
Sawa, mimi kikubwa nipo nyumbani kwangu. Uwanja wa nyumbani. Niko free. Kwa hiyo sijali, mimi nakusubiria tu.
Thank you.
Mke wangu. Nimekukosea nini? Ni wapi? Nikumbushe. Ni wapi nimekukosea? Nastahili haya kweli? Kweli? Umeamua kunivua nguo. Umeamua kuniponda ponda moyoni mwangu na misumari mibichi. Mke wangu, hapa ndio msibani. Hapa ndio msibani. Mama yuko wapi? Wadogo zako wako wapi? Lile begi uliobeba na kile kilio ulicholia kipindi unaondoka nyumbani kiko wapi? Kiko wapi? Kile kilio, lile chozi nililokuwa nakufuta liko wapi? Wewe ni shetani. Wewe ni shetani ambaye ulikuwa unanila taratibu. Ulikuwa unanipoteza mimi. Ulikuwa unanizuga. Haya. Nimalizie sasa.
Naomba unisikilize. Ikiwa unachokiona.
Nakushukuru sana rafiki yangu.
Ndio maana ya usaliti.
Kwa hiyo umeniita nyumbani kwako ili unikumaanishe mimi na mume wangu.
Wewe ni msaliti.
Usimwamini, hakuna chochote kinachoendelea baina yangu mimi na yeye.
Cancel everything. This is not good.